Habari za leo, mimi ni Mwidimi Ndosi kutoka Bristol. Na leo ninakutana tena na Dr. Ndema Habib kujadili utafiti inahusu kuhusu ufanisi wa barakoa katika kupunguza maambukizi kwenye mazingira ya ndani. Karibu sana Dr. Ndema.
Asante sana Mwidimi.
Kama huna muda wa kuangalia video hii mpaka mwisho, tumeona tukupatie mambo makuu mawili ambayo tumejifunza katika utafiti huu. Ujumbe wa kwanza ni kwamba pamoja na kupata chanjo za UVIKO-19, uvaaji wa barakoa wakati wote ukiwa ndani kwenye mkusanyiko wa watu hupunguza uwezekano wa kupata maambukizi ya korona. Utafiti huu umeonyesha kwamba uwezekano wa kupata maambukizi ulipungua kwa asilimia 56 wakati watu walipovaa barakoa wakati wote wakiwa ndani.
So, ujumbe wa pili ni kwamba uvaaji wa barakoa za hali ya juu au hizi N95 humpa mvaaji kinga ya hali ya juu zaidi kuliko kuvaa ile barakoa ya kitambaa au kutovaa kabisa. Uwezekano wa kuambukizwa endapo kama mtu atavaa hizi barakoa za hali ya juu unapungua kwa zaidi ya 80%, ambayo ni kiwango cha juu kabisa kulinganisha na barakoa za kitambaa au kutovaa kabisa.
Hizo ndio jumbe kuu mbili zitokanazo na utafiti huu. Hebu sasa tuanze kuujadili.
Kwa utafiti huu wa Andrejko na wenzake uliangalia ufanisi wa barakoa katika kuzuia maambukizi ya virusi vya korona katika kumbi zenye mijumuiko ya watu, yani indoor public places. Kwa hiyo Ndema, naomba utuelezee kidogo kuhusu aina ya utafiti huu. Ilikuwa ni aina ya utafiti gani?
Aina ya utafiti iliyotumika au tunaweza kusema study design inaitwa case control study, ambayo kwa usahihi zaidi ni test negative case control design. Na aina hii ya utafiti huchagua kwa kutumia nasibu au kwa Kiingereza tunaweza kusema random selection ya makundi mawili ya watu waliofanya vipimo vya UVIKO. Na kundi la kwanza ni lile la watu ambao walikutwa na maambukizi ya virusi vya UVIKO-19 ambao kwa Kiingereza tunawaita cases. Na kundi la pili ni wale ambao hawakukutwa na maambukizi ya UVIKO-19 ambao tunawaita controls. Lakini haya makundi mawili yanakuwa yamefanana sana hasa katika maambukizi, kiumri, kijinsia na jimbo na mkoa waliotoka. Na pia wanaangalia tabia yao ya uvaaji barakoa, mara ngapi kwa siku, muda gani, aina gani, au kutovaa kabisa barakoa.
Tunajua kabisa utafiti huu ulifanyika Marekani kati ya tarehe 18 Februari hadi tarehe 1 Disemba 2021. Kama alivyosema hapo Ndema kwamba kulikuwa na wenye maambukizi cases na wasiopata maambukizi control. Waliripoti katika wiki mbili au katika siku 14 kabla ya kupima UVIKO-19 kuwa walitembelea au waliwepo katika kumbi zenye mijumuiko ya watu, indoor public places. Na pia kwamba hawakuwahi kukaribiana na mtu yoyote aliambukizwa na UVIKO-19 katika kipindi hicho. Ushiriki wa wakazi hawa katika utafiti ulikuwa ni kwa kupitia njia ya simu, yaani walipigiwa simu ambapo jumla ya simu 11,000 katika cases na 17,000, zaidi ya 17,000 kwa control zilipigwa, huku kukiwa na mafanikio ya kupata kwenye simu wakazi hawa au tunaita response rate kwa Kiingereza, asilimia 13.4 ya cases na asilimia 8.9 ya control. Jumla ya washiriki ya utafiti waliopata maambukizi yani cases walikuwa ni 1528 na wasio na maambukizi yani control walikuwa ni 1511. Hao ndio walikubali kushiriki katika utafiti huu. Kwa hiyo katika hao washiriki waliojiunga kati kuanzia Februari, lakini tunajua kwamba kuanzia Septemba mpaka Disemba waliojiunga katika kipindi hicho ambao idadi yao walikuwa 534, waliulizwa aina gani ya barakoa walikuwa wamevaa, kama ilikuwa ni ya kitambaa au zile za vyumba vya upasuaji yani surgical masks, au barakoa za hali ya juu N95, KN95 au wengine wanaziita respirators. Wasioruhusiwa kushiriki yani exclusion, tunaita exclusion, ni watu ambao waliwahi kupata korona kabla ya kipindi hiki cha utafiti. Hawa hawakuruhusiwa kushiriki katika utafiti huu.
So katika kukusanya data au data collection, hawa washiriki waliombwa kuelezea kama walishatembelea au kuwa katika mazingira ya watu wengi, katika mazingira ya ndani, hasa kwa Kiingereza tunaita public indoor settings.
Na sehemu hizi ni kama vile madukani, kwenye migahawa, vilabuni, saluni za nywele, kumbi za starehe, ibada, shule au majumba ya makumbusho. Na hii kama ilitokea ndani ya siku 14 au wiki 2 kabla ya kupima. Na waliulizwa pia kama walivaa barakoa katika mazingira hayo, na kama walivaa kila wakati, mara chache au hawakuvaa kabisa wakati wakiwa katika mazingira hayo. Na tukija kwenye mchakato wa data au data analysis, uchakataji huu ulijikita zaidi katika kulinganisha utumiaji wa barakoa katika mazingira ya ndani katika makundi haya mawili ya wenye maambukizi ambao tunaita cases ambao walikuwa 652 na wale wasio na maambukizi ambao tunaita controls ambao walikuwa 1176. Na pia mchakato huu ulizingatia kuweka uwiano katika makundi haya mawili katika huu mchakato au tunaita kwa Kiingereza regression modeling adjustment, katika model ambayo kwa watakwimu tunaita conditional logistic regression. Na hii ilikuwa ni kulingana na kama washiriki wa utafiti huu wakati data inachakatwa, kuweka uwiano kama walipata chanjo kamili au kwa Kiingereza tunaita fully vaccinated, na kama chanjo hiyo ilifanyika zaidi ya siku 14 kabla hicho kipimo cha COVID. Jambo la pili ambalo waliangalia ni asili au kwa Kiingereza tunaita race au ethnicity. Kingine waliangalia umri, waliangalia jinsia, jimbo wanalotoka na idadi ya watu kwa eneo wanayotoka ambao kwa Kiingereza tunaita population density. Na kipimo kikuu cha kitakwimu au statistic ambayo ilitumika katika uchakataji wa data hizi ili kuchambua kiwango cha uwezekano wa kupata maambukizi au UVIKO-19, UVIKO-19, kwa kulinganisha kati ya wale waliotumia na wale ambao hawakutumia barakoa, kinaitwa kitakwimu odds ratio. Huu ni uwiano wa namba ambayo ni ratio au uwiano ambao thamani yake ni kuanzia 0 mpaka namba ya juu kabisa. Kati ya namba au score ya wale ambao walionyesha uwezekano wa kuambukizwa kwa wale waliovaa barakoa na kugawanya na namba ya wale ambao hawakuvaa. Kwa hiyo ni namba ambayo inaonyesha unapima kati ya wale waliovaa barakoa, kuangalia maambukizi yalikuwa mangapi, na kugawanya kwa namba ambao wale hawakuvaa barakoa na kuangalia maambukizi kati yao yalikuwa mangapi. Kwa hiyo ukiangalia hivyo hii odds ratio, hiki kipimo cha odds ratio ina maana ni namba ambayo inaanza 0 mpaka namba ya juu kabisa. Lakini hiki kipimo cha odds ratio endapo kama namba itakuwa chini ya 1, hii ratio ikiwa chini ya 1 inaonyesha kwamba uwezekano ni mdogo wa kuambukizwa kwa UVIKO-19 endapo kama mtu kavaa barakoa ukilinganisha na kama hakuvaa. Kwa hiyo hiyo ni kitu muhimu ambacho inabidi kuangalia wakati tunaangalia haya majibu ya utakwimu ya hizi data. Na vile vile kama hii odds ratio, uwiano ukionyesha 1, ina maana hakuna tofauti kati ya kuvaa barakoa na kutovaa barakoa kwenye uwezekano wa kuambukiza.
Hapa Ndema, hapa unanikumbusha hesabu za darasa la 4 kabisa kwamba namba yoyote ukigawanya kwa namba hiyo hiyo unapata moja.
Kabisa.
Kwa hiyo kama waliovaa barakoa wakiwa wengi zaidi waliopata maambukizi kuliko ambao walipata maambukizi, hiyo namba itakuwa kubwa zaidi ya moja.
Itakuwa.
Kwa hiyo kama wakiwa ni wachache, chini ya moja inaonyesha kwamba kweli waliovaa barakoa hawakupata maambukizi zaidi kama. Kwa hiyo ni mahesabu ya kitafiti, lakini pia unaweza ukaangalia hapo ukiona namba moja katika matokeo au namba ikiwa chini ya moja inakuashiria kabisa kichwani kwamba hapa inaonyesha kwamba kuna ufanisi fulani ambao umeonekana. Na ikiwa juu ya moja unaona kuna labda hamna ufanisi, au ikiwa imeshafika moja unaona kabisa hamna tofauti. Hii kama nimerahisisha sana au nimeharibu sayansi kabisa, lakini
Nadhani umeelezea vizuri kabisa. Umeelezea vizuri kabisa.
sasa wasifu wa washiriki hawa, sehemu kubwa waliopata maambukizi au cases walikuwa hawajapata chanjo. 78% ya watu wote waliopata maambukizi walikuwa hawajapata chanjo.
Ukilinganisha na wale ambao wasio na maambukizi. Wasio na maambukizi
Ambao hawakuchanjwa walikuwa asilimia 57.5.
waliokuwa wamevaa barakoa wakati wote wakiwa kwenye mikusanyiko ya watu au katika kumbi za mikusanyiko,
Walikuwa 393.
yaani asilimia 60.3 wenye maambukizi, na 819 hawa ni wale wasio na maambukizi waliokuwa wamevaa barakoa kila wakati wakiwa ndani ya mikusanyiko ya watu. Hapa kuna matokeo makubwa niseme matatu. Kwanza kabisa inaonyesha kwamba utumiaji wa barakoa au barakoa za hali ya juu respirator kwenye mikusanyiko ya watu ulihusiana na uwezekano mdogo wa kupata maambukizi kuliko kutovaa barakoa kabisa. Yaani uvaaji wa barakoa ukilinganisha na kutovaa kabisa barakoa ilionyesha kwamba inapunguza kupata maambukizi. Uwezekano wa kupata maambukizi baada ya kuweka uwiano au ku adjustment kati ya makundi haya mawili, yani makundi waliovaa barakoa na ambao hawajavaa barakoa kabisa, ilionyesha ile adjusted odds ratio ilikuwa ni 0.44, yani iko chini ya moja hiyo namba.
Ina maana kwamba uwezekano wa kupata maambukizi endapo kama mtu atakuwa ametumia barakoa inakuwa ni chini zaidi ya yule ambaye hakutumia. Na sasa tunapozungumzia odds ratio, hiki kipimo cha 0.44, hii inaonyesha kwamba uwezekano wa kupata maambukizi endapo kama barakoa ya aina yoyote imetumika unapungua kwa asilimia 56 ukilinganisha kama barakoa haikuvaliwa kabisa.
Tukio la pili ni tunaongea kuhusu wale washiriki 534 ambao waliainisha aina ya barakoa walizotumia. Na kwa hiyo hapa ukilinganisha kutovaa barakoa kabisa na uvaaji wa barakoa za hali ya juu, uwezekano wa kupata maambukizi baada ya kuweka uwiano kati ya makundi mawili, yaani barakoa za hali ya juu N95 na kutovaa barakoa kabisa, ile odds ratio, uwiano ule inakuwa ni 0.17,
Na hii hapa inaonyesha kwamba uwezekano wa kupata maambukizi endapo kama barakoa ya hali ya juu imetumika umepungua zaidi, kwamba sasa hivi unazungumzia kwamba endapo kama mtu atakuwa ametumia barakoa ile ya hali ya juu au N95, uwezekano wa kupata maambukizi unapungua kwa asilimia 83 ukilinganisha na kama barakoa haikuvaliwa kabisa. Kwa hiyo hiki ni kiwango cha juu kabisa.
kiwango cha juu kabisa. Na ukiangalia kuhusu zile barakoa za upasuaji au surgical mask ambazo watu wengi wanazivaa za blue au nyeusi, ukiangalia uvaaji wa hizi barakoa za vyumba vya upasuaji ukilinganisha na kutovaa barakoa kabisa, ilionyesha kwamba adjusted odds ratio ilikuwa 0.34.
Sawa sawa. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba endapo kama mtu atakuwa amevaa barakoa za upasuaji au surgical mask, uwezekano wa kuambukizwa unapungua kwa asilimia 56 ukilinganisha na kama mtu hakuvaa barakoa kabisa.
Ya 56 66 hii au
66, samahani, ni asilimia 66.
Kwa hiyo ukiangalia pale juu zile barakoa za hali ya juu uwezekano unakuwa umepungua kwa asilimia 83, na hizi za vyumba vya upasuaji uwezekano wa kupata maambukizi unakuwa umepungua kwa asilimia 66, ambao kwa kweli inaonekana bado zina ufanisi mzuri sana ukiangalia. Alafu mwisho ukilinganisha kuhusu kuvaa barakoa za kitambaa ukilinganisha na kutovaa barakoa kabisa, kwa uwezekano wa kupata maambukizi baada ya kuweka uwiano kati ya makundi mawili, yaani waliovaa barakoa za kitambaa ukilinganisha na kutovaa barakoa kabisa, ilikuwa ni odds ratio ilikuwa ni 0.44. Unaweza kueleza tena kwa kidogo Dr. Ndema?
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa hapa inaonyesha kwa endapo kama ukivaa barakoa ya kitambaa uwezekano wa kupata maambukizi unapungua kwa asilimia 56 ukilinganisha kama hukuvaa barakoa kabisa. Lakini kitakwimu tunasema kwamba uwezekano huu japokuwa ni mkubwa haujafikia kiwango kile cha kuweza kutambulika kama cha muhimu kitakwimu, yani statistical significance.
Tukiweka kama vielelezo kidogo hapo utaona kuna kitu tunaita confidence intervals. Ukiangalia hapa inakuwa imepita 1 kidogo. Kwa hiyo lakini ingawa kuna ufanisi, lakini kidogo inaonekana sio mkubwa sana kama ukilinganisha na zile barakoa nyingine tulizoziona hapo juu.
Sawa sawa.
Kwa ujumbe mkuu, kwa kweli kuna vitu viwili katika utafiti huu ambao tunaweza tukajifunza. Kitu cha kwanza, pamoja na kupata chanjo za UVIKO-19, uvaaji wa barakoa mara zote wakati mtu akiwa kwenye sehemu za ndani kwenye mkusanyiko wa watu zinasaidia sana kupunguza uwezekano wa kueneza maambukizi ya korona. Tumeona pale kuvaa barakoa kabisa inapunguza uwezekano kwa 56%.
Ujumbe wa pili ni kwamba uvaaji wa barakoa za hali ya juu au hizi N95 humpa mvaaji kinga ya hali ya juu zaidi kuliko kuvaa ile barakoa ya kitambaa au kutovaa kabisa. Kama mlivyoona, zile takwimu zinaonyesha kwamba uwezekano wa kuambukizwa endapo kama mtu atavaa hizi barakoa za hali ya juu unapungua kwa zaidi ya 80%, ambayo ni kiwango cha juu kabisa kulinganisha na barakoa za kitambaa au kutovaa kabisa.
Asante sana. Kwa hiyo ukichukua jumbe hizi mbili kuhusu umuhimu wa kuvaa barakoa sehemu za mkusanyiko wa watu ili kupunguza uwezekano wa maambukizi na kuhakikisha hasa kwenye sehemu kama ambapo unaona watu wengi hawajavaa barakoa lakini unataka kupata kinga thabiti, ni vizuri sana ukajaribu kupata barakoa za aina ya juu kama N95, wengine wanatumia FFP3. Ni tofauti kidogo na hizi za nyingine, lakini kuvaa barakoa tu inasaidia kuliko mtu ambaye hajavaa kabisa barakoa. Labda naweza kusema labda ndio ujumbe mkuu hasa wa kuzingatia.
Kweli kabisa.
Asante sana Dr. Ndema kwa kweli kwa kushirikiana na mimi tena katika kuchambua utafiti huu. Naamini utakubali kuwa nasi tena siku nyingine kuangalia utafiti mwingine.
Bila shaka. Asante sana Mwidimi.
Asante.